Mimi ninaitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ya YouTube ambayo mara nyingi imekuwa ikikujibia maswali ya maisha yako, imekuwa ikikuletea solutions ya maisha yako, imekuwa ikileta baadhi ya vitu ambavyo vinakutoa sehemu moja na kukupeleka sehemu nyingine katika maeneo matano makubwa: mahusiano, ndoa, familia, malezi na maendeleo binafsi. Asante kwa kusubscribe na kuwa mmoja wa members wa channel hii. Lakini kama bado hujasubscribe, basi bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili uweze kuwa mmoja wa wanafunzi wa kudumu katika channel hii. Na kushukuru sana, natamani kuongea na mimi, ukaweza kutuma message pale kwenye message, na watu wengi wanafahamu huwa na respond, ninajibu, ninakipita, ninaangalia na kujibu maswali au na ku appreciate comment zao. Leo naomba unipe ruhusa niweze kukupa somo linalohusu mahusiano. Haya maswali matatu yataiokoa ndoa yako au mahusiano yako. Haya maswali matatu yataokoa ndoa yako au mahusiano yako. Haya maswali nimeyatengeneza ambaye anaweza akakusaidia kujiuliza wewe, kwa sababu mara nyingi kwenye mahusiano tunaulizana, unamuuliza, anakuuliza, kwa nini uko hivi, umenifanyia nini? Hapana, haya ni maswali ambayo wewe unaweza kufanya self assessment, ukajiuliza wewe, halafu yakakusaidia kujitransform, yakujisaidia kujireform na kujibadilisha ili kuwa bora zaidi na kuhakikisha unafurahia mahusiano. Wengi mnajua kabisa mimi ni muumini wa mahusiano na ndoa ni baadhi ya vitu vya kufurahia. Swala la kwanza, ni nini nilichofaidika na huyu mpenzi wangu? Jiulize, ni nini mimi nilichofaidika na huyu mke wangu tangia ameingia maishani kwangu? Ni nini kimejengeka kwangu? Ni nini kimebadilika kwangu kwa mtazamo chanya? Ni nini nilikuwa sifanye siku hizi nafanya kwa mtazamo chanya? Nini ambacho ninaweza nikakiita ni benefit kwangu? Hii itakusaidia kwa sababu mara nyingi unamhesabu mwenzako kama ndio anafanya mabaya, ndio mwenye dhambi, ndio mwenye matatizo. Lakini hebu jiassess, ni nini unahisi umefaidika, ili uone, je, alipoingia maishani kwako ameleta hasara tu peke yake au kuna faida ambazo amezileta? Kwa hiyo ujiulize, ni nini nilichofaidika na huyu mpenzi wangu katika haya mahusiano? Natamani kuingia kwenye ndoa sasa hivi, lakini tangu nimejuana na huyu mtu, ni nini nilichofaidika kwenye maisha yangu? Sio ni nini alichonifaidisha, ni nini mimi nimefaidika katika maisha yangu? Ni nini ambacho huyu mke wangu au huyu mume wangu nimefaidika naye katika maisha yangu? Lakini swala la pili, ni nini nilichomfaidisha yeye? Sasa hapa unarudi upande wako, kwa sababu mara nyingi unapojiuliza ni nini nilichofaidika, unaweza ukaona hajafanya chochote, huyu ng'ombe tu, kila alivyokuja ni hasara tu, hata ndugu zangu hawampendi. Come back to the second question. Ni nini wewe ulichomfaidisha? Je, unafikiri umeyajenga maisha yake au umeyabomoa? Je, unafikiri umeleta faida katika maisha yake au umeleta hasara? Je, unafikiri umeleta vicheko katika maisha yake au umeleta vilio katika maisha yake? Je, unafikiri umemleta karibu na watu wa muhimu au umemwondoa kwenye watu wa muhimu? Je, unafikiri umempa uelewa zaidi au umeongeza ujinga katika maisha yake? Umemuexpose au umemdepose kabisa katika maisha yake? Jiulize swali la pili, je, nini nilicho mimi nilichomfaidisha? Je, unafikiri kuna zaidi ambacho anahitaji kutoka kwangu? Lakini swali la tatu na la mwisho, hebu jiulize, ni matatizo gani au ni shida gani nilizomsababishia? Sasa hapa tunaenda deeper zaidi kwenye wewe kujiassess. Kama unafikiri umemletea faida, hebu jiulize, hakuna tatizo lolote lililomsababishia? Alikuja kwako sio mlevi, sasa hivi amekuwa mlevi. Alikuja kwako ana upendo, sasa hivi ameharibika kabisa. Shida gani au matatizo gani umemsababishia? Alikuja kwako ana confidence, ana comfort, ana ujasiri, sasa hivi ujasiri umepotea kabisa. Amekuja kwako hana makovu, lakini sasa hivi ana makovu mengi sana. Au yamkini amekuja kwako hana elimu sana, sasa hivi amegraduate. Alikuja kwako hajawahi kwenda Ulaya, lakini sasa hivi amewahi kwenda Ulaya. Alikuja kwako hajapanda ndege. Hebu jiulize haya mambo, nini ambacho nimemsaidia? Lakini kwenye matatizo je, na changamoto je, ni changamoto gani ulizomfanyia? Kujiuliza haya maswali kutakupa faida zifuatazo. Moja, kutakusaidia kupunguza kulalamika, kwa sababu wengi wetu kwenye mahusiano we complain a lot. We are not grateful. Tuna complain kila kitu, tunalaumu kila kitu na kulalamika kila kitu.
Lakini mbili, itakusaidia kuanza kuona mazuri ya huyo mwenzako, kwa sababu mara nyingine hatuoni upande mzuri, hatuoni mambo mazuri, hatuoni mambo chanya. Inakusaidia kuona mazuri ya huyo mwenzako. Lakini mwisho itakusaidia kuacha kumuona yeye kama ndio chanzo cha kila tatizo kwenye mahusiano yako, kwa sababu mara nyingi unamuona mwenzako ndio chanzo cha kila shida, ndio chanzo cha kila tatizo. Yaani bila yeye usingekuwa hapo ulipo, ungekuwa bora zaidi. Itakusaidia kupunguza, kwa sababu yamkini utajigundua na wewe you got lot of problems. Naitwa Chris Mauki.